Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukianza muqaddima katika hiki kitabu Adhkaru Sabahi wal Masai li Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Said Raslan. Kitabu hiki ameanza Sheikh kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Huu ni muqaddima ambao ni maarufu ladaikum bila shaka. Sheikh akasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo ambao nimeleta, faqad qala ta'ala, kwani hakika amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitakukumbukeni. Fadhikru yurithu dhakira dhikra Allah, basi dhikr kwa maana kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunazalisha kwa yule ambaye mwenye kumkumbuka Allah kukumbukwa na Allah. Dhikr au kumkumbuka Allah kunazalisha kwa yule mwenye kumkumbuka Allah naye kukumbukwa na Allah. Dhikra Allah ta'ala lahu, kukumbukwa na Allah hali ya kuwa ametukuka, kwa maana yeye naye vile vile atakuwa mwenye kukumbukwa na Allah subhanahu wa ta'ala pindi atakapokuwa anamkumbuka Allah. Sheikh akasema walau lam yakun fi dhikr illa hadhihi wahdaha lakafa biha fadlan wa sharafa. Katika miongoni mwa faida za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ni huyu mkumbukaji naye kukumbukwa na Allah. Sasa lau kama pasingekuwa na faida nyingine yoyote, walau lam yakun fi dhikri, na lau kama pasingekuwa katika dhikri, yani faida yoyote inayopatikana, illa hadhihi wahdaha, isipokuwa hili peke yake moja tu, likawa liko hili tu la kwamba mtu atakapomkumbuka Allah na Allah naye humkumbuka mja huyo, basi lingekuwa hili tu, lakafa biha fadlan wa sharafa, basi ingetosha kabisa kuwa ni fadhila na ni cheo na ni utukufu mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbukwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hilo lingetosha sana. Yurithu almahabbata allati hiya ruhu alislami, Kadhalika dhikrullah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunazalisha kwa huyu mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mahaba, mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli kwa Allah tabaraka wa ta'ala, alladhi hiya ruhul alislam, mapenzi ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo roho ya Uislamu. Wa kutubu ruhi din, na kadhalika ndiyo kiini cha roho ya dini, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni mahaba, hurithisha mahaba kwa Allah tabaraka wa ta'ala, ambayo ni kiini cha dini. Wa madaru saadati wan najah, na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sehemu ya utukufu na kufaulu. Madaru saadati wan najah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi mkubwa sana wa kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, msingi wa utukufu na kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayurithu hayata alqalb, na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunarithisha uhai wa moyo. Ukiwa mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako unakuwa hai. Pia katika riwaya ya Abi Sa'id al-Khudri, alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mithlu al-hayy wal-mayyit, katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri, mfano wa yule ambaye anamkumbuka Mola wake, anamkumbuka Allah, anafanya dhikri, na yule ambaye hafanyi dhikri ni mfano wa hai na maiti. Kwa hiyo kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunarithisha au kunazalisha uhai wa moyo, moyo wako unakuwa uko hai. Wal haibatu lirabbi, na kadhalika dhikrullah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunazalisha haiba, yani mtu kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake. Mtu moyo wake unakuwa unapata hofu, yani mtu mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa sababu ya hii dhikri, huku kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunazalisha hofu dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wakati wote wewe unaishi pamoja na Allah, unamkumbuka yeye, unafanya dhikri, unamkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi ukiyaona yale ambayo ameyakataza, bila shaka utajiweka mbali nayo, kwa sababu utakuwa na hofu dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haibatu lirabbi, kadhalika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunazalisha hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimkallah. Wayaftahu abwaba alma'rifa, na kadhalika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunafungua mlango wa ufahamu. Ukiwa mwenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, huku kumkumbuka Allah, kufanya dhikri, kufanya adhkari sana, kunazalisha ufahamu, kunafungua milango ya fahamu, yani mtu anakuwa ni mwenye kupata mwenye ufahamu mkubwa kwa sababu ya kufanya adhkari, kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayurithu al-inabata walmuraqaba, na kadhalika kunarithisha al-inaba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba, kunarithisha kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walmuraqaba, na kadhalika kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana utakuwa unamchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nikifanya hivi simkosei, nikifanya hivi nitakuwa namkosea Allah, nikifanya hivi namkosea Allah. Kwa hiyo mtu mwenye kujikita sana, mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii dhikri inakuwa ni sababu ya kumridhisha mtu kuwa mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba msamaha yeye Allah tabaraka wa ta'ala, walmuraqaba, na kumchunga, kuchunga vile vile. Wayahfadhu alkhataya, na kadhalika dhikr inahifadhi makosa. Ukiwa mtu mwenye kufanya dhikri, basi utakuwa unahifadhika na kuingia katika makosa, mambo ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazilu alwahsha baina alabdi wa rabbih, kadhalika dhikr inaondoa wahsha, inaondoa hofu na upweke, inaondoa hofu, yani upweke, mtu kujikuta kama yuko peke yake. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa mujibu wa kumdhukuru Allah, ile dhikri Allah subhanahu wa ta'ala anatia taufiki na kumuondolea mtu hofu na wahsha, kujikuta mtu yuko peke yake, kumuondolea upweke. Kadhalika baina al-abdi wa rabbih, baina ya mja na Mola wake, panakuwa hapana upweke. Yani mtu anakuwa na hofu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala. Wa hiya ghirasul janna, na kadhalika ni mmea wa pepo. Yani kwa maana wewe unapokuwa mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, unapandikiza mmea wa pepo, unapandikiza mmea wa pepo kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nakasema Sheikh, ila ghairi dhalika min fawaidi dhikri, na zisizokuwa hizo miongoni mwa faida za dhikri, faida za kufanya dhikri, allati dhakaraha al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ambazo amezitaja al-allama Ibn al-Qayyim, Allah mrehemu, fi kitabihi al-Halil, kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Halil, Al-Wabil as-Sayyib, kadhalika katika kitabu chake hicho. Waqad kuntu bihauli llahi wa quwwatihi khadamtu dhalika alkitab, na mimi nilisimama katika hicho kitabu kukihudumia. Yani Sheikh Muhammad Said Raslani yeye alisimama katika kukifanyia khidma hicho kitabu cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi Al-Wabil as-Sayyib. Anasema wa dhakartu takhrijati amma, na kadhalika nimefanya takhrijati, yani ule ufafanuzi wa ujumla, nimefanya ufafanuzi wa ujumla katika hicho kitabu cha Sheikh, wa ahkaman mujmala, na vile vile kuweka hukumu za ujumla ala alahadith allati dhakaraha al-imam fi adhkar al-yawm wal-layla, katika hadithi juu ya hadithi ambazo amezitaja al-imamu katika adhkar al-yawm wal-layla, katika dhikri za asubuhi na jioni na jioni au adhkari al-yawm wal-layla, akhir al-kitab, mwisho katika kitabu chake Sheikh ameweka hizo. Wa dhakartu athnaa khidmati alkitabi, na vile vile mimi nimetaja wakati nakihudumia kitabu wa sharhuhu Ma tarakahu al-imamu rahimahullahu ta'ala, na kuyafanyia upembuzi, kuyafanyia ufafanuzi yale ambayo ameacha Sheikh rahimahullahu ta'ala anil ahadithi thabita, kunako zile hadithi zilizothibiti. Mimi nikasimama katika kuzifanyia ufafanuzi, kuzifanyia ufafanuzi. Wasaltu Allah ta'ala at-tawfiqa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe, anipe tawfiki liikhraji wa nashri, katika kukitoa hicho kitabu na kukisambaza hiki kitabu Adhkaru Sabahi wal Masai, ambacho ni kitabu alichokiita Adhkaru Sabahi wal Masai, dhikri au nyiradi za asubuhi na jioni. Adhkaru Sabahi wal Masai wahdaha, peke yake, ambao ni adhkari za nyiradi za asubuhi na jioni peke yake ambazo amezifanya, li'adhimi alhajati ilaiha, kutokana na ukubwa wa haja juu ya kufahamu adhkari za asubuhi na jioni. Watu wana haja kubwa sana juu ya hizo. Waqad raghaba waladi Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad ibn Said, yani anasema na akapendelea vile vile mwanangu waladi, yani mtoto wake, mtoto wa Sheikh Muhammad bin Said Raslani ambaye anaitwa Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad bin Said Raslan, anasema zadahu Allahu tawfiqa, kimwombea dua mwanawe Allah amzidishie tawfiki, kwamba yeye amependelea an yukharrija tilka alahadith takhrijan mutawassita, kwamba atoe hizi hadithi, azitoe hizo hadithi ambazo amezitaja Sheikh, kufanya khidma, yani kuzifafanua ufafanuzi wakati na kati, akafanya ufafanuzi wakati na kati bila ishali, lakini bila kulefusha bila kulefusha mazungumzo, akafanya kwa ufupi, yani kiasi, akafanya takhriji katika hali kama hiyo, akaleta ufafanuzi, ambaye ni mtoto wa Sheikh Muhammad bin Said Raslani ambaye anaitwa Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad ibn Said Raslani, akafanya ufafanuzi huo bila kulefusha mazungumzo, maa dhikri ahkami al-a'immati min al-muhaddithina, pamoja na kutaja hukum za maimamu wa hadithi, ala al-ahadithi ma amkana, juu ya hadithi kiasi kinachowezekana alichokiweza. Sema